Kuna baadhi ya mastaa hapa Bongo wameshindwa kabisa kukaa kwenye ndoa zao, and of course wamevunja rekodi, tunaweza tukasema hivyo, kwa kukaa muda mfupi zaidi kwenye ndoa zao. So leo tena kuangalia mastaa hawa ambao wameachika kwa muda mfupi zaidi hapa Bongo, and of course Zaylissa ndo mtu ambaye tunaanza kumtazama leo. Moja kati ya ndoa ambayo ilikuja kuwashangaza watu wengi sana cause ilikuwa ghafla, ni ndoa ya Zaylissa pamoja na Dulla Makabila. So hii ndoa bwana ina miezi miwili tu. Kwa sasa hivi watu wengi wanasema kwamba hii ndoa imevunjika kutokana na vitu ambavyo vimetokea, si ndio? Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea viko behind. And of course ukipita kwenye peji ya Dulla Makabila na Zaylissa sasa hivi utagundua kwamba hawa watu wote wawili wameachana kufuatana kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? I mean kila mmoja kama unfollow mwenzake. So ni ndoa ambayo imedumu kwa miezi miwili tu na sasa hivi imevunjika. Maneno ya watu wengi sana, kuna watu ambao wanazungumza kwamba labda hii ndoa bado ipo, labda wanataka tu kutuzingua, si ndio? Tunaambiwa kwamba Dulla Makabila ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kiki sana wanapokuwa wanataka kutoa project zao. Maneno ya watu wengine wanasema hivyo. So ni ndoa ambayo inaonekana imechukua muda mfupi zaidi, as I told you, miezi miwili tu iliyopita. Sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Watu wametoa michango sana, kila kitu kimetokea, lakini sasa hivi hakuna jambo lolote. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Diva the Boss Lady. Sasa kwa upande wa Diva bwana, alikuja kufunguka vitu vingi sana na kueleza vitu ambavyo alikuwa anavipitia kwenye ndoa yake. Sisi tulikuwa tuelewe bwana, lakini yeye alikuja kutujuza vitu vingi sana, na ndoa yake yeye imedumu kwa mwaka moja tu na Sheikh Abdul, si ndio? And of course ni ndoa ambayo watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia cause Diva tunamfahamu ni mtu ambaye anapenda maisha expensive sana, yeye mwenyewe anajiita mzungu, si ndio? Sasa alikuwa anajiuliza Sheikh Abdul ataweza kuvumilia kukaa na Diva? And of course kwa upande wa Diva pia waga anafungua kwamba mchizi ndo alikuwa na makosa, si ndio? Alikuwa na makosa mengi sana, alikuwa kuna vitu ambavyo anamfanyia, aliandika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii na alisema kwamba kuna video ambazo ataziposti, lakini wananzengo alisubiria sana hizo video akuziposti. So Diva the Boss pia ndoa yake imevunjika kwa muda mfupi sana, yani kwa mwaka mmoja amekosa ndoa, na sasa hivi kuna watu ambao wanasema kwamba jimbo lipo wazi, na ndio maana sasa hivi mnamuona Diva anajiposti sana kwenye mitandao ya kijamii. I don't know kama hiyo ni sababu au kuna sababu nyingine. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Esma Platnumz. Sasa Esma, kabla sijakupa story yake, kuna kitu ambacho amekuja kukiandika kimezua gumzo kubwa sana, ambapo kwamba Esma Platnumz pia alifunga ndoa na ndoa yake ilidumu kwa miezi mitatu tu. So kuna caption ambayo ameandika kwamba afadhali amepata mtu wa kuvunja rekodi yake, yani rekodi yake ilikuwa ni ya miezi mitatu. So Zaylissa amekaa kwa miezi miwili kwenye ndoa. So design fulani hivi kama rekodi yake imevunjwa, si ndio? Alikuja kushukuru kwa rekodi yake kuvunjwa. Lakini Esma Platnumz yeye alikaa kwenye ndoa kwa muda mfupi sana, kwa miezi mitatu na akaachika. Nafahamu kwamba huyu ni dada yake Diamond Platnumz. So waga na vitu vingi sana sana sana. Sasa hivi amekuja kujipata na mahusiano yake mapya na meneja wa Mavokali, si ndio? Namzungumzia Jembe One ambaye anasema kwamba anaishi naye, lakini kuna stories za ndani kabisa. Inasemekana kwamba huyu mchizi ameoa na mke wake ameanza kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa yake bado ipo. Hapo anashangaa kumuona Esma Platnumz akichill na mume wake kwenye interview ambayo alifanya na kipindi cha ICU, Juma Lokole, Martha Ifeje pamoja na Mzee Mkavu, si ndio? So huyu Esma Platnumz pia ameingia kwenye hii list kwa leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Rushaynah wa Haji Manara ndo ambaye tunamtazama hapa, si ndio? Kama mnakumbuka vizuri, moja kati ya ndoa ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa ya Rushaynah pamoja na Haji Manara. Of course kuna posti ambazo zilianza kusambaa kwanza kabla ya mahusiano yao. Of course Haji Manara alikuwa kwamba anasema kwamba huyu ni assistant wake wa karibu sana, lakini baadaye tulikuja kushuhudia tu ghafla Haji Manara akifunga ndoa na huyo mrembo. Sasa moja kati ya sababu Ambayo ilitokea, inasemekana kwamba huyu bidada alimkimbia Haji Manara akiwa Dubai, si ndio? Ikawa ni kitu ambacho kinasemekana kilisababisha mahusiano yao kuvunjika. So pia ni ndoa ambayo ilidumu kwa muda mfupi sana. Kama itakuwa kumbukumbu zangu ziko vizuri, unaweza ukanikumbusha pia hapo. Hii ni ndoa ambayo imekaa kwa mwaka mmoja hopefully, kama nitakuwa niko vizuri, si ndio? So hii ni ndoa pia ambayo imevunjika kwa muda mfupi sana, na Rushaynah pia ameingia kwenye hii listi siku ya leo. Na sasa hivi pia Rushaynah anaonekana kuwa na ukaribu sana na Harmonize, lakini sasa hivi anaonekana yupo kimya sana. Kuna watu ambao wanasema kwamba Rushaynah design fulani hivi kama amepotea, lile jina ambalo alikuwa nalo kipindi ambacho ndoa ilikuwa inavunjika halipo tena sasa hivi. So wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo ukanikumbusha vizuri ndoa ya Haji Manara na Rushaynah ilivunjika kwa muda gani. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Malaika Cute wa Ricardo Momo. Of course, Malaika Cute alifunga ndoa na Ricardo Momo, brother wake na Diamond Platnumz, mtu wake wa karibu sana. Sasa ndoa yake ilidumu kwa miaka miwili tu. Man, ilikuwa noma sana. Kuna watu ambao walikuwa wanazungumza baada ya hii ndoa kufungika kwamba huyu bidada tunamtambua ni bidada ambaye anapenda sana maisha expensive, yani she's living large, ndio anaishi maisha fulani hivi amazing kabisa. So Ricardo Momo atamuweza? Yalikuwa ni maswali ya watu wengi sana sana sana. And of course at the end of the day tulikuja kuona baada ya mwaka mmoja tu, miaka miwili kama nimekosea hapo, mwaka mmoja ndo ndoa yao ilivunjika, na sasa hivi hawa wote hawapendi kabisa kuzungumziana kwenye mitandao ya kijamii. Niliona huyu Ricardo Momo alimind sana Juma Lokole baada ya kumzungumzia vibaya Malaika, si ndio? Tuenzetu mpaka nafasi inayofuata, lakini pia hapa tunaenda kumtazama Kajala, ndo ambaye tunamtazama hapa. Kwa upande wa Kajala, of course ni moja kati ya mtu ambaye tunazungumza sana kwenye mahusiano yake ambayo yamekuja kutrend na mpaka sasa hivi watu wengine waga wanamzungumzia in negative way, si ndio? Kajala ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa yuko tofauti sana, sio mtu ambaye alikuwa anatrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kuishi na Harmonize ndio vitu vingi sana ambavyo vilianza kutokea. Mahusiano yake ambayo tunazungumzia hapa ni mahusiano yake ya pili baada ya kurudiana na Harmonize. Walikaa kwa muda mfupi sana, watu wengi walikuwa wana expect kuona ndoa inatokea kati yao, lakini at the end of the day hakuna ndoa yote ambayo ilitokea, na mpaka sasa hivi bado kuna vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba vilitokea. Of course Harmonize alipita na mtoto wake, na ndio maana vitu vingi sana ambavyo vilitokea. So ni issue ambayo inazungumziwa sana, lakini pia tumeona tukizungumzia siku ya leo itakuwa sio mbaya. So Kajala pia ni moja kati ya mtu ambaye amepitia hiyo scenario ambayo tunaizungumzia leo. Wewe pia unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment ni star gani ambaye unamfahamu kadumu kwa muda mfupi sana kwenye ndoa hapa Bongo. Let me know on comment section uweze kuniambia hapo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wengine tena, bye bye. Vitu vingi sana ambavyo vilianza kutokea. Mahusiano yake ambayo tunazungumzia hapa ni mahusiano yake ya pili baada ya kurudiana na Harmonize. Walikaa kwa muda mfupi sana, watu wengi walikuwa wana expect kuona ndoa inatokea kati yao, lakini at the end of the day hakuna ndoa yote ambayo ilitokea, na mpaka sasa hivi bado kuna